Bana, kupitia Bongo 24 tuko hapa katika msiba wa marehemu Pembe na tuko na BAMBO hapa, tuzungumze naye kwa moja kati ya watu ambao washie kufanya kazi nyingi sana pia huko nyuma, atuelezea kwake na vitu vingine ambavyo tutazungumza hapa kwenye msiba huu. Brother BAMBO, kwema?
Ah, kwema kabisa ndugu yangu.
Salama kabisa.
Salama kabisa, tupo bwana ndugu yangu.
Taarifa ambazo nimezipata nisikia ulikuwa mkoani, ilibidi uahirishe pia baadhi ya safari uwahi hafla kwa ajili ya kumstiri ndugu yako.
Ni kweli kabisa, kwa sababu bwana, unajua mambo yenyewe miaka hii sasa hivi siku zenyewe zimebaki chache. Kwa natakiwa kushikamana katika namna moja. Ukisikia swala hili limetokea, basi nenda kawajibike, kaungane na wenzio mazoezi kwenda ku matatizo kama haya, misiba kama haya, masaidiana kwenda kuzika wote kwa pamoja. Ndio kitu kama iko hapo iko.
Kitu gani wewe mlikuwa mna ukaribu sana na marehemu Pembe?
Pembe mimi before nilikuwa kwanza namsikiliza kwenye tepu hizi miaka hiyo, wakati huo hata TV bado au simu hizi bado.
90 na 2000 na
Miaka mingi sana, sio 2000 na miaka ya 90 huko na lakini pia vile vile tukawa wote Kaole. Alikuja Kaole pale akanikuta mimi pale Kaole. Tukawa tunapambana pale vizuri tu katika something like that hivi na vile kuhakikisha mambo yanakwendaje. Umeona? Alikuja Kaole pale akawa anacheza katika upande mmoja, upande wa staili za maisha ya kawaida mtaani mtaani. Vijijini wapi, mtaani Swahilini, ndio kama hivi yani.
Kikumbuka vizuri kipindi cha Vituko Show, kazi zake zilikuwa zinafanya vizuri sana, combination yake ya yeye na Senga mpaka pale ambapo ikaja pia combination ya Koe na Mtanga na BAMBO. Yani ilikuwa ikionekana akiwa Mtanga na BAMBO kuna Senga pamoja na yeye. Tuambie kuhusiana na kipindi hicho pia na ukaribu huu na kupotea kati ya timu moja kulegea kwa hii nguzo.
Mimi nafikiri ni namna tu ya changamoto katika hizi namna zetu, partition zetu. Yeye mara nyingi alikuwa akicheza na Senga, pia alishawahi kucheza na Muogo, na mimi nishawahi kucheza naye series fulani hivi. Kama series ile ya dawa ya deni, alikuwa anamuoa Ashaboko, mimi namdai Mtanga hela, yeye ndiye alikuwa anaoa. Pia tumeshiriki katika komedi nyingi za watu za mtaani huko. Ni msanii yuko vizuri tu, alikuwa vizuri lakini ndio hivyo mambo ya Mungu tena yanakuwaga hivyo.
BAMBO, kama sikosei utakuwa ulifanya interview aidha kama sio usiku wa jana au jioni ya jana, na moja kati ya kauli ambayo sasa hivi inatembea sana mitandaoni ni kauli yako, kama sikosei, ulisema mara ya mwisho unawasiliana na Pembe ulikuwa unamdai akawa hapokei simu zako. Sijajua kuna ukweli kiasi gani kwenye hili.
Wewe unafahamu katika haya mambo haya, inapotokea vitu kama hivi, wengine anaweza kabadilisha kutokana na ujanja wake wa utasnia yake ya uandishi. Anaweza akatumia neno fulani, akatumia kauli kivumishi ili aweze kufanikiwa katika hapa na pale. Lakini sio rahisi mtu kama mimi nikayazungumza hayo kwa kipindi kama hiki cha majonzi, yanawezekana vipi? Ni namna tu, na kinachokuja kutokea matatizo yake ni ule kuwa wepesi kupokea simu, kuongea na watu. Ndio maana wengine wanamwachia tu meneja aongee, ila mimi siko hivyo, huwa na sometimes nafiatuka mwenyewe.
Kwa hiyo humdai.
Mazungumzo hayakuwa hivyo, yani mazungumzo yalikuwa tofauti kidogo. Yule marehemu mara ya mwisho aliniplace mimi kwenda kwenye show Bukoba. Umeona? Baada ya kuniplace mimi, alipoenda kule alikuwa amejisikia vibaya. Umeelewa eh? Akarudi kule kabla hata ule mkataba. Kwa kuwa mimi ndo nilio mplace kidogo, nikashukuru hata yule mtu mwenyewe aliyemwita kule hakunisumbua, alikaa kimya. Sasa sijui alinisusia au vipi, lakini mimi nilikuwa nikimpigia simu Kutaka kujua mazingira au kuna kazi nyingine, alikuwa simu yangu haipokelewi. Sasa ndio maana na nilijibu hilo kutokana na niliulizwa, vipi ulienda kumuona? Ni kama mimi nilikuwa nikimpigia simu alikuwa sasa singeweza kujua anaendeleaje. Yeah.
Mambo ya kudaiana ni story ilitengenezwa.
Yaani hiyo imetengenezwa tu, story imetengenezwa tu na watu. Namdai nini mimi? Yeah.
Basi ongea na wananchi ambao wanadhani pengine Bambo ulikuwa unaizungumza kwa userious sana, labda unamdai na nini, waambie kitu hao wananchi.
Mimi nafikiri kwamba Watanzania wote, mimi kama mimi katika hali yangu ya ubinadamu ulivyo, hiko kitu siwezi kuongea hata siku moja, ila kuna namna fulani ya kugeuza kitu kichwa chini miguu juu ili mtu mwingine apate faida. Binadamu yuko lazi kukuangamiza wewe ili yeye apate anachokitaka. Zile habari sio kweli. Siwezi kuzungumza kitu kama hiko, hata kama ningekuwa na mdai, siwezi kuzungumza kitu kama hiko. Yeah.
Unadhani itaweza kutokea kweli? Mimi kumbukumbu zangu zinaniambia sidhani, labda kwa sababu sijafuatilia vizuri, lakini msanii pekee ambaye alikuwa anaigiza ameshika pembe lile au ile zana yake ile rungu lile alikuwa ni yeye, na lilikuwa linafanya na kwa tofauti sana na wasanii wengine. Amevaa kiatu kikubwa alafu ameshika lile rungu, na mara nyingi huwa anatishiaga, labda anapiga vile na watu walikuwa wanavutia anavyofanya, anatishia mtu anaogopa na nini. Lile pengo litakuja lizibike, au unahisi kunaweza kuja kukatokea mtu kama yeye?
Lile pengo kwa kweli inategemea sana, kwa sababu hasa ukiangalia hata panchi yake ya uongeaji, sijawahi kumwona msanii ambaye akaweza kuweza kukuta jamaa huyu anaigiza kama pembe. Utasikia Senga, utasikia Mtanga, utasikia Kingwendu na lakini alikuwa na style yake moja ngumu, unaelewa? Na otherwise kwamba kutembea na lile lungu alafu ampigi mtu, anaweza akapigwa mtama na mwanamke akaanguka chini huku ana lungu, anaamka anajifuta mchanga huyo, anaondoka zake kwa lungu mkononi. Vijana sasa hivi hawezi, wataua mtu sababu lungu lake lenyewe lile kubwa, kipigwa nalo mtu lile lazima upoteze memory. Kwa hiyo alikuwa apigi, alikuwa atumii kabisa kwa kupiga au nini. Sasa sana alikuwa anatishia. Lakini hajawahi kumpiga mtu wala kumgusa nalo mtu hivi, akamgusa nalo tu hivi, hajawahi, analificha hivi analikimbiza huko. Ndio.
Basi bwana Bambo, mimi shukrani sana kwa kuzungumza na yeye, lakini kubwa nilishtuka baada ya kusikia taarifa za kwamba eti unamdai marehemu, nikasema ndugu yangu kweli kangu Bambo anaweza kufanya mambo haya.
Unajua wakati mwingine wanaokaranga mbuyu wanawachia wenye meno watafune. Mwingine analianzisha au analigema kulinywa hawezi. Umeona? Sasa ni timing tu. Ukikataa kupokea simu itaonekana wewe uko namna gani tofauti. Lakini tunajua ni sehemu ya maisha. Naendelea nao tu kama kawaida. Yule aliamua kuchomekea ili aweze kupata watu kumsikiza anafanya nini. Au kuchangamsha hali fulani iliyokuwa imetulia.
Shukrani sana na pole sana.
Asante sana, shukuru bwana.
Na haya ni machache kati ya mengi ambayo nimezungumza na brother yangu Bambo hapa, na tunalani hivi vitendo vya kuunganisha unganisha labda vitu kwa kutengeneza sintofahamu na taharuki ya kumharibia mtu pengine heshima ama mtazamo wa watu waliojiwekea. Ameniambia hapa Bambo na wewe utakuwa shahidi kwa Bongo 24 ya kwamba alizungumzia kitofauti sana na wala hakuwa na namna hiyo. Hata kama angekuwa ni kweli anadai, lakini kwa hali kama hii asingeweza kuisema hadharani. Naitwa Mama na hii ni Bongo 24. Asante kwa kuendelea kuichagua. Mungu ailaze roho ya marehemu pema mahali pema peponi. Amen.
Amen.